Kuna wakati tunaweza katumia dawa inaweza katuletea udhaifu. Kuna wakati tunaweza tumia ile dawa tunakuta hali yetu inaharibika zaidi kuliko gisi tulikuwa, lakini tuna matumaini hata kama hali inaharibika, tunaamini ya kwamba tukikunya dawa tutakuwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Na ile prescription iko terme medical. Ukiangalia terme théologique, habari ya prescription inaitwa prophecy. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana kuna maneno ambayo umesemewa, inawezekana kuna yale ambayo mbingu imesema kwa ajili yako, lakini nataka nikuambia kwamba hauwezi fikia yale ambayo Mungu amefanya kwa ajili yako na hakuna vizuizi. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana mbingu imesema tayari utazaa mtoto, lakini kuna vizuizi ambao huenda haujue. Ndio maana hapa Manoa alisema ya kwamba ule malaika haje tena atuambie jinsi tutatembea. Bwana Yesu asifiwe. Unabii ni kitu kimoja, lakini utimilifu ya ile unabii ni kitu kingine. Unajua Mungu ni mganga, na wakati anaandika maneno yake, wakati mbingu inazungumza, kuna ile wakati hatuelewe jinsi mbingu inazungumza, kuna ile wakati hatuna utayari. Lakini nataka nikuambie asubuhi ya leo, wakati unapata unabii, umwambie tena, Baba, unifundishe kuelewa nini unazungumza na mimi. Biblia yangu inasema kulikuwa muda wana wa Israeli wamemkosea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia haikuishia pale. Waliishi katika hali ambayo Mungu aliwaachilia miaka 40 ya utumwa na Wafilisti. Nataka nitakie mtu ambaye iko katika hali ambayo imechukua mwaka, imechukua miaka, afunguliwe kwa jina la Yesu. Nataka tena nitakie mtu ambaye iko katika problem ambayo alizania itaisha leo, lakini imekuwa miaka 5, aishe, afunguliwe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.